Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, kama ilivyo kawaida kupitia PMTV unaendelea kujuzwa habari mbalimbali za michezo zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. PMBet wanatupa nguvu kubwa, na baadaye nitakupa habari njema kuhusiana na tovuti bora ya michezo ya kubashiri pmbet.co.tz. Sauti ya Petro Mzigu iko hapa kukuletea kile ambacho kinaendelea katika uga wa michezo. Lakini kwa hapa Tanzania, stori kubwa ni dabi ya Kariakoo, wekundu wa Msimbazi Simba tarehe 19 mwezi Oktoba wakishuka katika uga wa dimba la Mkapa kuvana na watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Well, ikiwa imebaki takribani masaa karibia 60 hivi mpaka kuelekea katika dabi ya siku husika. Bwana, kuna hatihati ya mlinzi Ibrahim Abdullah Bacca kukosa mchezo huo, lakini hii itategemeana na ile ripoti ya madaktari mara baada ya kufanyiwa vipimo kwenye kile ambacho kinaonekana ni jeraha katika mguu wake. Mlinzi huyo wakati wa Yanga Ibrahim Abdullah Bacca huenda akosa pambano hilo kutokana na majeraha ambayo yameonekana katika picha ambayo ameipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, ile sehemu ya story, yani Insta story, akiwa ameweka picha ya mguu ambao unaonekana umevimba katika sehemu ya kifundo ama wengi hulifahamu kama katika eneo la enka, ambapo inawezekana aliumia katika mchezo wa Tanzania dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapo jana, mchezo uliofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Bwana, picha hiyo ambayo Ibra ameiposti katika Insta story yake imekuwa ni picha ambayo imezua hofu kwa mashabiki wa Yanga ambao wanatamani mlinzi huyo apone haraka ili awe sehemu ya mchezo huo utakaochezwa katika uga wa dimba la Mkapa. Picha hiyo ambayo Ibra Bacca amepost katika ukurasa wake wa Insta story imeonyesha sehemu hiyo ya kifundo cha mguu iliyovimba, lakini ikiwa imeambatana na emoji nne, mbili zikiwa zile ambazo zimefunga mikono ishara ya kuomba na nyingine mbili zikiwa zina sura, muonekano wa sura ambayo inaonyesha masikitiko hivi. Tutaendelea kufuatilia na kujua kile ambacho kinaendelea kwake Ibra Bacca, hasa mara baada ya kufanyiwa vipimo na madaktari na kuja na ripoti maalumu ya kile ambacho kinaweza kikaendelea kwake. Maombi ya wananchi yakiwa kwa Ibra Bacca kuona anacheza na kushiriki mchezo wa dabi ya Kariakoo Jumamosi tarehe 19 Oktoba katika uwanja wa Mkapa. Bwana, lakini vile vile hofu hiyo imeambatana na video ambayo imeonekana kupitia ukurasa wa Instagram wa Yanga ikionyesha baadhi ya wachezaji ambao wameanza kuripoti kambini tayari kwa ajili ya mchezo huo, lakini hakukuonekana sura ya Ibra Bacca hata katika zile picha mnato pia haikuonekana picha ya Ibra Bacca kuwa sehemu ya baadhi ya nyota ambao tayari wameanza kuingia kambini kujiandaa na mchezo dhidi ya watani zao wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba. Kaa hapa hapa kupitia PMTV utakuwa unaendelea kujuzwa yale mengi ambayo yanaendelea kuhusiana na dabi ya Kariakoo, lakini kwa hivi sasa taarifa ya Ibra Bacca iko katika mlengo huo. Tunaendelea kufanya juhudi ya kumpata daktari wa Yanga ili tuweze kujua aina na ukubwa wa majeraha ambayo Bacca ameyapata. Usisahau kuendelea kubashiri kupitia ukurasa wa pmbet.co.tz. Ingia hapo na utakuwa katika nafasi kubwa ya kujishindia fedha, lakini vile vile gari kupitia promotion kubwa inayoendelea huko ya Super Royal Sports, ambapo unaweza mpaka kujishindia gari aina ya Toyota IST. Wewe cha kufanya, ingia hapo na uweke mkeka wako, basi mambo yanaweza yakawa poa kwa upande wako. Mimi ni Petro Mzigo.